Kulingana na mazingira ya kwetu hapa vijijini, vijana wengi wanajifunza kuendesha bodaboda mtaani, wanakuwa wana udereva ule wa mtaani, hana leseni, hana chochote, kwa hiyo hajui sheria za barabarani. Sasa inapotokea wanajitokeza trafiki, yule dereva anamuona trafiki kama kwake ni adui. Trafiki huyu anaruhusiwa kumkimbiza bodaboda mpaka huko porini, mashambani. Nimeshuhudia kuna baadhi ya vijiji ni kwamba trafiki anapomkamata bodaboda, pengine hana leseni, hana helmeti, hana sijui chest cover, vitu vingi hana. Unakuta huku vijijini wanapigwa faini ambayo ni kubwa, unakuta anapigwa pengine faini mpaka 200,000. Yaani unakuta na mkubwa wao yuko hapo hapo. Haya matukio tunayashuhudia hata hapa yapo. Nitaka utusaidie. Je, adhabu kwa mjibu wa kanuni na taratibu, makosa hayo yote anaruhusiwa kutozwa faini kwa kila kosa au kuna kiwango cha faini ya pamoja kwa hayo makosa yote kulingana na taratibu ambazo pia hata waziri alifafanua mara nyingi? Utusaidie ili hawa bodaboda wa hapa waelewe, ninapokamatwa leo kama faini 30,000, hata nikiwa na makosa 10 iwe ni 30,000.
Kuna makosa ya tozo ya papo kwa papo, tunasema notification, ambazo zinaandikwa kutumia sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 ambayo imefanywa marekebisho 2002 sura 168. Lakini imeundiwa kanuni. Kanuni ndio imeandaa hiyo notification kwamba itakuwa ni shilingi ngapi. Kwa kosa la barabarani moja, kosa moja ni shilingi 30,000. Lakini kuna sheria ya usafirishaji ya Sumatra, tunasema ya vyombo vya moto vya kusafirisha abiria ya mwaka 2010 na ikaja kufanywa marekebisho 2017. Sheria hii kwa kosa la pikipiki, kosa moja ni shilingi 50,000. Kwa nini usubiri kuandikiwa faini? Kwa nini usirekebishe? Kwa nini usitengeneze chombo chako? Kwa nini usipate leseni? Ukasoma ukapata mafunzo, ukapata leseni. Kwa nini usilipie bima yako? Kwa nini upakie mishkaki? Kwa nini usivae kofia ngumu kichwani? Kwa nini usimvalishe abiria wako kofia? Haya yote yanaepukika. Fedha hizo 200,000 ni swala la uchumi, na tuko kwenye uchumi wa kuandaa viwanda, si ndio? Tafuta uchumi wa wakati. Sasa wewe hebu jaribu kuangalia uchumi wako. Hizo 200,000 zingekusaidia kurekebisha makosa. Ungepata mafunzo, si ndio? Ungetengeneza pikipiki yako, Na wewe ungebaki salama pia.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.